Kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zito Kabwe amesema amekaribisha hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu iliyotamka kuwa rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli alivunja katiba kutokana na hatua yake ya kumfuta kazi aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad. Hata hivyo, mwanasiasa huyo ambaye ndiye alifungua kesi hiyo anasema anakusudia kwenda mbali zaidi katika mahakama ya rufaa akitaka CAG wa sasa Charles Kichere aondolewe kwenye wadhifa huo. George Njogopa na taarifa zaidi.
Kukiwa na mjadala mkubwa ukiendelea kutokana na hukumu hiyo ambayo imevuta hisia za wengi, Zito Kabwe amebainisha bayana nia yake ya kwenda katika mahakama ya rufaa, akisisitiza kwamba kitendo cha mahakama kuu kutamka CAG Assad aliondolewa kinyume cha katiba katika wadhifa wake inamaanisha kwamba hata yule aliyoteuliwa katika wadhifa huo naye aliingia kimakosa. Ameiambia DW kwamba atabisha hodi katika mahakama ya rufaa kutaka tafsiri zaidi kwa nini CAG wa sasa kuendelea kusalia katika wadhifa wake ili hali mtangulizi wake hakuondolewa kwa mujibu wa katiba.
Ni uamuzi mkubwa, ni uamuzi ambao unalinda ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kuwazuia marais kujiondolea watu ofisini wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bila kufuata masharti ya katiba. Kwa sababu katiba yetu imeweka utaratibu, kama humpendi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kuna utaratibu umewekwa namna gani wa kufuata. Kwa hatua inayofuata tunashauriana na mawakili kuweza kuona.
Hukumu hiyo iliyosomwa na jopo la majaji watatu inatizamwa kama ni ya kihistoria na kusababisha kuwepo kwa mjadala mkubwa ambao unatizamwa kama kitu kitakachosimika misingi ya uheshimaji wa katiba na utawala wa kisheria. Hii ni mara ya kwanza kwa mahakama kuu kutoa uamuzi unaobainisha bayana kwamba kiongozi wa dola aliyekuwa madarakani ama aliondoka katika wadhifa wake, baadhi ya maamuzi yake yalikiuka katiba ya nchi. Wachambuzi wa mambo nao wanaonekana kukaribisha uamuzi huo, na wengine wanasema kwamba ni ishara njema kuelekea katika utawala wenye kufuata misingi ya utawala bora na uwajibikaji. Odero Odero wa taasisi inayojihusisha na masuala ya uraia na msaada wa kisheria anasema hukumu hiyo inawafungulia mwanga wananchi wengi na namna wanavyoweza kuvitumia vyombo kama mahakama kupigania maslahi yao pamoja na mabadiliko ya kisheria.
Tuna safari ndefu ya kupambana na bado kama demokrasia ni gharama, na watu waendelee kujitokeza kupambana kupigania haki zao bila uoga wote, kama ambavyo alifanya Bwana Zito Zuberi Kabwe.
Novemba 3 mnamo mwaka 2019 aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli aliyemteua Charles Kichere kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akichukua nafasi ya Profesa Musa Assad. Idaiwa kwamba kipindi chake kilikuwa kikikoma siku iliyofuata. Profesa Assad kwa nyakati fulani amewahi pia kuingia katika mvutano mkubwa na aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai kutokana na ukosoaji wake wa waziwazi akidai kwamba bunge hilo kukosa meno ya kusimamia serikali. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.